Mizimu yose mkagone, kumoso na ukulume, mzimu wa PANGALUGOME, kolero, hose mkagone. Mimi nimekuja kuomba mbele ya mizimu yangu hii ambayo ni mizimu ya PANGALUGOME. Kwa nguvu ya mizimu hii naomba adhabu kali itoke kwa kijana alomtenda binti yangu. Kutokana na tendo alilolitenda huyu kijana, naomba mizimu iende ikamteketeze mara moja. Na kwa wale wote wenye wazo hao wanaotenda matendo kama haya, naomba mizimu ikawaangalie na kuwateketeza mara moja. PANGALUGOME, kwa nguvu ya panga hili, kutokana na matendo ya kinyama alotendewa binti yangu, nimeamua kunyanyua panga hili ili kuiamsha mizimu yangu ya PANGALUGOME. Na bule wa kumlomba zaidi yenu mweye, inuke, amka, inuka ukalitendele kazi yangu. Amka, ni hano kwa ajili ya kukuamsha wewe. Amka! Nina imani ombi langu litafanikiwa. Kwa nguvu ya panga hili na kuamuru uende ukafanye nililokusudia. Ondoka! Ondoka! Hamjambo wajukuu zangu?
Hatujambo. Shikamoo babu.
Marhaba, mimi nashukuru sana kwa wingi mliofika hapa. Naamini kabisa kwamba haya tutakayojifunza leo yatakuwa kichwani mwenu, si ndio wajukuu zangu?
Ndiyo.
Sasa basi, nadhani leo tumekutana tena. Je, mnakumbuka somo letu la jana lilipoishia?
Ndiyo.
Sasa kama mnakumbuka ni somo gani? Ehe,
Ni kuhusu maswali.
kuhusu maswali. Vizuri sana. Mwenzenu amesema kuhusu maswali, si ndio?
Ndiyo.
Mnakubali wote?
Ndiyo.
Sasa kama mnakubali wote kuuliza maswali, naombeni muulize maswali. Mnafanya nini tena? Subirini, sikiliza, sikiliza. Wacha, wacha.
Babu, mimi ndo niloanza.
Mnaanza ni za mbaya. Na hili ndio somo tutakaloenda nalo leo. Sasa jinsi walivyoonyesha hawa wenzenu wawili ndio tunalotaka kuongea hapa. Kuna kijana mmoja ambaye hana busara katika kijiji hiki. Kijana wenyewe ni Kaijage. Kaijage alikuwa vizuri sana mjukuu wangu. Mo, kakawe na wenzio pale.
Wajukuu zangu, huyo ndio mjukuu wangu nilioachiwa na mwanangu, ambaye mwanangu huyo ndio nilikuwa namtegemea, lakini ameuawa. Ameuawa kikatili sana, na aliyomuua si mwingine bali ni huyo Kaijage. Huyo alikuwa sio mtu mzuri. Mnanisikia wajukuu zangu?
Ndio.
Nawapeni hadithi hii ili kusudi nyie muwe watu
wazuri,
wenye busara nzuri, msiwe kama Kaijage.
nzuri
Kaijage amefanya mambo ambayo sintoyasahau maishani mwangu.
Mambo gani babu?
Kaijage alimuua mwanangu, alimbaka.
Huyu, yani ama zako
Mamangu mwachi mwachi.
Wewe kijana toka hapa.
Sikiliza, kama kuna ugomvi, hebu twende tukaone.
Potea mjinga mkubwa.
Wewe dada vipi? Eh?
Kaijage kafanyaje?
Da,
Pole dadangu, pole. Pole sana.
Au kajificha huko. Pole sana dada. Unamfahamu? Basi tuendelee mpaka
Basi twende kwa mwenyekiti.
Hapa ndio kwa kina Kaijage?
Penyewe.
Ndio hapa?
Ndio.
Ndio.
Ndio wewe?
Hapana, mimi ni shemeji yangu.
Wewe?
Mimi ni kakaangu.
Ni kakako eh? Sasa basi, nadhani ujumbe utafika. Kaijage kesho anatakiwa ofisini.
Kuna nini mwenyekiti?
Sawa. Anatakiwa ofisini kesho. Wewe mtoto wa kiume nikuulize unielewe vizuri. Umenielewa eh? Yeye anaweza kumbaka mwanangu mimi?
Ha.
Damu yangu anandhalilisha. Hivi kijiji chote kia kuona mwanamke yeyote zaidi ya mwanangu mimi? Hivi huyu anafanana na Kaijage huyu? Mimi simjui. Lakini ninachoeleza, Kaijage akija mwambieni aje ofisini. Asipofika basi mimi nitajua nitafanya nini. Mmenielewa?
Sawa mwenyekiti.
Tuondoke binti yangu.
Nilikwambiaje wewe? Nilikuahidi siku ya leo jua litozama. Sawa, vua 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 mwenyewe. Sitaki Kaijage. Wewe uko tayari kufa, si ndio? Ndio, niko tayari. Kama uko tayari leo ndio unakufa.
Kaijage baada ya kumbaka binti yangu kaamua kumchoma choma na visu akamuua. Ngojeni kwanza ninywe maji, sawa? Ngojeni kwanza kidogo. Ehe, hapo sasa tutaelewana vizuri. Sio pombe wajukuu zangu, haya ni maji tu. Basi baada ya kufanya tendo lile Kaijage, mimi nikashtakia mizimu, hivi nasubiri majibu.
Brother, subiri nikuulize kidogo, subiri.
Vipi?
Unamjua mwenye baskeli hii?
Ipi?
Baskeli hiyo hapo.
Hapana, simjui.
Mna shida. Unasikia naka niende huko kijijini hapo?
Kijiji gani?
Kijiji cha Mlimba hapo.
Ah, hapo Mlimba.
Mlimba.
Baiskeli zipo, sijui utatoa shilingi ngapi.
Mimi natoa buku.
Ah, hapana, toa buku mbili.
Hamna tatizo, twende.
Buku mbili.
Twende. Niambie, sio mbali tunakwenda.
Sio mbali sana.
Wewe ni mzawa wa huku.
Mi ni mzaa wa huku, huku ndo nyumbani.
Unaona uchochoro ule?
Ndiyo.
Unaona ule uchochoro?
Hii hapa.
Unaona kule?
Ndiyo.
Ukishapita pale, sawa?
Yaani nipite hivi.
Ukitokea ukikunja kushoto hivi utakuta kuna sehemu watu wamekaa wengi, alafu utakuta kuna baiskeli baiskeli hivi nyingi.
Yaani nikiingia hivi, nikenda hivi, tokea huko ndo nakuta baskeli.
Utakuta kuna watu, alafu kiwaambia tu wale watu watakufikisha, sawa? Kama nilivyokuambia.
Ile pale.
Wakati huo naulizia ulizia watu, sawa?
Sawa, hamna shida.
Kuwa makini basi brother, sawa?
Nikifika pale nitakuwa naulizia ulizia watu ili nizijue hizo baskeli zilipo. Kwa hiyo umeniambia nikenda hivi, nikikona hivi ndo nitazikuta baskeli hapo.
Basi kuuliza tu umefika.
Okay, hamna shida ndugu yangu. Shukrani.
Poa. Achia! Nimekwambia achia.
Vipi ndugu yangu, niachie begi. Niachie begi. Achia begi yangu hiyo.
Wewe bibi vipi?
Utapiga kelele za wizi, achia begi yangu.
Nimekwambia achia. Achia bwana.
Oa, vipi?
Niachie begi yangu, acha begi.
Mbona mnagombana njiani?
Acha begi, niachie.
Sasa kama njia si upite na yako inakuhusu.
Sikiza nikwambie, huyu jamaa huyu nimemuomba, yani anionyeshe sehemu ya baskeli inakwendea Mlimba. Nafika hapa ndo ananyang'anya begi yangu.
Tatizo nini kwani?
Sikiliza nikwambie, sawa? Huyu mtu tumeelewana anipe hela, sawa? Na mpaka sasa hivi hajanipa chochote.
Tatizo kwamba yeye hajasubiri hela, yeye anaanza kunifutafuta begi.
Tatizo liko wapi?
Sasa na zangu mbona sizioni sasa?
Sasa unamwambia nani?
Eti mimi masuala yako mimi siyawezi bwana. Wacha niondoke bwana, usiniletee habari zako.
Kwa hiyo unanipa unipi?
Bwana, hebu niachie begi yangu sasa.
Jamani.
Wewe vipi?
Kwa hiyo unipi?
Asa hela yenyewe ushazipoteza, unaletea masuala mengine sasa.
Nenda bwana.
Shenzi zako.
Oya.
Nini?
Njoo. Samahani.
Unasemaje?
Njoo kwanza. Sasa sio mtoe kidogo.
Mtoe nini?
Si chama cha kuona bwana.
Ah bwana, macho kuona kitu gani? Wewe kama ulikuwa unapita pita, nenda na yako.
Oya. Sikiliza, usinifanye mjinga. Nimekuona unapiga ndole. Nipe basi kidogo. Ujue nitalisanua.
Ha? Nikupe nini?
Sawa. Hebu tuyaache hayo.
Acha bwana kunizingua bwana. Kwa nini unapenda kunizingua bwana?
Kausha kwanza basi. Umemwona yule mtu yule?
Nimemuona.
Kwa nini umeshindwa kuchukua lile begi?
Si umeona mazingira hayo?
Sikiliza, lile begi tunaweza tukalichukua, lakini sio kwa njia unayoitumia wewe.
Kwa njia gani?
Hiyo njia unayoitumia unaweza ukafa mara moja. Kwa mfano pale angekuwa na kisu angekutoboa utumbo akamwaga nje.
Kweli.
Au angepiga kelele, watu wangekuja, si wangekuchoma moto. Kuna njia ambayo inatakiwa utumie, njia ya kutumia akili.
Sawa sawa.
Ye mwenyewe anatoa kila kitu pale.
Kweli.
Au unabisha tukalifuate lile begi?
Hebu niambie vizuri hiyo ishara.
Tunalichukua lile begi.
Twende.
Bro. Bro. Vipi, baiskeli umeziona? Baiskeli zile?
Zile pale.
Baiskeli zile pale mbele zinaenda kijijini kwenu. Sawa? Zile pale.
Zile pale.
Sasa hebu njoo kwanza tuongee kidogo. Sasa zile baiskeli pale ndo zinaenda kijijini kwenu.
Sasa upande wa kule.
Hauna hela kidogo wewe?
Hela.
Ah, ili begi lete kwanza tukusaidie kutafuta umu. Pochi lako zuri. Msaidie kutoa hela umu kama zimo.
Chukua.
Ah, una hela nyingi umu.
Kiasi tu sio nyingi hivyo.
Bwana, utakuwa bosi wetu. Wewe kumbe bosi. Ulikuwa bosi huko?
Huko nilikuwa boss.
Say, hii nini? Nini?
Cheni.
Nzuri hiyo. Ngoja kidogo. Acha wizi wako wa kimama, utakuja kufa.
Amependeza huyo.
Hii nini? Hii nini huko?
Umu mfukoni.
Ngoja nikutolee, ngoja nikutolee.
Hii nini?
Hii ni simu, ni simu. Unitaka?
Ah. Simu nichukue hii.
Ichukue ya kwako, ya kwako kabisa.
Aya.
Ina miziki mizuri sana hii.
Viatu vizuri hivyo.
Ni vizuri, ni vizuri.
Eh?
Unataka viatu? Chukua.
Hmm?
Sihitaji kabisa viatu kwenye miguu yangu. Ngoja nikuvulie uondoke navyo.
Aya basi usivue, usivue.
Na mjukuu wangu vipi, anaendelea vizuri?
Ajambo, ndio kama unavyomuona hapo anakuwa mafenesi balaa.
Na mume wako vipi, ajambo? Vipi, yupo nyumbani?
Mume wangu ajambo, sema kasafiri.
Mama tena
Kaenda kufanya mishemishe kwa kidogo angalau tupate chochote.
patulia. Eke mama.
Ilo fenesi likisha tu, kuna mengine yamo ndani, wala msiwe na wasiwasi.
Tamu hiyo. Hakuna maisha yo.
Kwema huko lakini. Huko hata sio kwema. Yaani huwezi kuamini, huwezi kuamini kabisa. Mimi sikudanganyi, yule simba wa mtaa amefika.
Kadigidi au nani?
Unasema kadingidi? Mme wako amekufata na amesema timbwili la kwanza atalianzia hapa.
Kwa hiyo hizo ndio salamu za hapa.
Bibi, salamu mbele ya simba wa mtaa? Yaani hapo hamna salamu kabisa.
Hayo makubwa tena.
Simba wa mtaa amekuja na amesema amemfuata mke wake.
Huyo mmeo
Kadingidi?
Wewe umeshika kadingi, sio kadingdi, ni simba wa mtaa. Huwezi kuamini, amekuja na kisu hichi kaniwekea hapa. Amesema nikutafute. Mkono mmoja amekuja katika kijiji hiki cha Mlimba. Ile nashusha tu beseni la matembele. Huyu hapa.
Mkono mmoja kwenye hichi kijiji, aje tena mkono mmoja anafuata nini? Kipi alichokisahau kwenye hichi kijiji mpaka mkono mmoja arudi?
Wewe hujui alichokisahau?
Aka.
Haujui alichokisahau? Goma hilo hapo. Kafata mke wake, sijui anataka kwenda naye huko alikotoka, sijui Sauzi, sijui wapi. Alivyokuja safari hii kaja kimaajabu ajabu, ana midude humu, ana midude humu, ana midude kama simba. Yaani unamjua simba? Yule ni simba, na hivi sina muda wa kupoteza. Madhani nishafikisha ujumbe, kama mtaufanyia kazi au la. Kwa heri, kwa heri, nyie mtajua wenyewe na balaa lenu.
Napenda kweli haya maembe.
Ndio maana umemaliza maembe yote ya ndani kule.
Umekula saa ngapi hayo maembe?
Wewe mwenyewe hujui.
Wewe nao unapenda kuongea.
Ah, kaka.
Oh, karibu kaka.
Haya, asante.
Kaka, sasa uvue tu viatu.
Viatu siwezi kuvua viatu. Hivi nataka miguu yangu iguse chini. Au naona tabu ya kufuta hii kajamvi hapa eh?
Ah, hamna.
Ha?
Ah, hamna, usivue.
Ah ah.
Naona mmefurahi baada ya kuona nimerudi safari yangu.
Ha, yani nimefurahi. Yani nimefurahi sana.
Yaani mimi unipiti wewe. Yaani nina furaha ile mbaya. Yaani hivi nitakuwa najiamini kijijini, na furaha ile mbaya.
We.
Basi mimi kaka, basi nilikuwa najuaje? Mimi nilikuwa najua utakuja na bonge la dege. Basi hapa kijijini, yani kila mtu basi, oh, kaka wako ana jumba, sio na magari, sio na manini, basi we.
Hayo maneno yako yamalizie hapo hapo. Wewe jina langu lijue au? Jina langu mimi ulijui?
Mkono mmoja.
Mkono mmoja.
Jina langu mimi. Sawa eh? Sasa kama mimi ningekuja na hilo bonge la ndege, afu kanikuta nimekuja kwenye sanduku, au nikaja mimi bila ndege, lakini nimekuja niko vizuri, inakuweje?
Sasa hayo kaka tena maneno gani?
Kwa sababu sijaja na ndege mnaanza kuzungumzia hivyo.
Lakini mkono mmoja unakumbuka ulivyoondoka utaitwa zawadi.
Nitakapokwenda tena nikirudi, kila mmoja atapata chake hapa cha moto.
Kweli?
We.
Cha kwenda.
Jamani, nitafurahi. Nitafurahi kama nini?
Mimi nataka uniletee Prado.
Prado. Kuza Prado.
Eh.
Nitatambaje kijijini hapa?
Unajua wewe ninapokuja wewe mdogo wangu wewe hatari. Yaani unachafua pote hapa.
Yaani mimi kila siku ni misele tu kijijini hapa.
Lakini mkono mmoja mimi nataka nikwambie kitu.
Hamna shida.
Nataka kumwambia nini?
Kwani hujui?
Tulia. Mimi nafikiria kwamba ana haki ya kunifurahia wakati kaka nimerudi, wakati mkono mmoja nimerudi na haki ya kuambiwa kila kitu. Sawa?
Nataka nikunong'oneze.
Umnong'oneze nini?
Eh.
Nilikwambia nini?
Sasa kwani hujui? Wewe hujui kama pale wifi anaishi na mtu mwingine, wifi Tausi?
Nilikwambia nini?
Wewe ulipokuwa unataka mimi asinambie. Ulipokuwa unahitaji wewe mimi nisiambiwe.
Pana mkono mmoja, sikumaanisha hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha masuala tu yote unafahamu. Tu hapo unapotaka mimi nisiambiwe. Kwa hiyo unamaanisha Tausi siko naye tena mimi. Unamaanisha Tausi sasa hivi na mtu mwingine anaishi naye.
Pana mkono mmoja, sina maana hiyo. Labda nikupe mfano. Kwa mfano wewe una shamba lako. Alafu ukaondoka ukaenda mjini. Ukaja kurudi mjini ukakuta shamba lako ni majani kibao, ukalisafisha. Sinaendelea kwa shamba lako.
Usimaanishe hivyo, Tausi sio shamba. Tausi ni binadamu.
Kwa hiyo ina maana muhitaji tena.
We msinichanganye mimi. Usitaki kunichanganya.
Tausi bado ni mtu wako. Komaa mkono mmoja, usiwe mzembe.
Kwa unamaanisha mimi mzembe?
Hapana.
Unamaanisha mimi mzembe? Lakini hata kama ni wangu, sasa hivi anaishi na mtu mwingine afu unang'ania mimi niende.
Tambua kwamba wewe hapa kijijini ni mtu mkubwa.
Kweli.
Unaogopeka ile mbaya. Au unaniambiaje? Yaani sifa zako bado zinajulikana mkono mmoja hapa kijijini. Wewe ni mtu mkubwa. Au ndugu yangu unaniambiaje?
Yaani nyi kaka mnaenda pale, unajua mwenyewe kaka mwenyewe kipindi kile na mkono wako. Yaani ukimfanyia mtu hivi kidogo chini, ukiwaambia laleni watu wanalala. Sasa wewe utashindwa kwenda kumchukua wifi kweli?
Kwanza mkono mmoja, mimi mwenyewe yani sasa hivi umerudi na furaha sababu mwenyewe na shida yangu na imani utanisaidia. Yaani umerudi wewe, mimi na imani utanisaidia. Mkono mmoja wewe unajulikana hapa kijijini.
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Unavyonifikiria wewe mimi ni tofauti. Mimi nimebadilika sasa hivi. Mimi sio mtu mgomvi. Mimi sio mtu tena wa kuweka matatizo kwenye kijiji hapa. Nimebadilika sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana mkono mmoja Tausi hutomchukua tena.
Tausi mimi nampenda sana.
Sasa komaa, komaa mkono mmoja.
Mimi hapa sio wa kuweka matatizo kwenye kijiji hapa.
Kwa hiyo ina maana mkono mmoja hutokomaa, hutopambana kumkomboa Tausi.
Nimebadilika. Sasa mdogo wangu, sitangana kunisaidia kumleta Tausi.
Yaani ndio mimi nikusaidie tena wewe hapa wewe mkono mmoja. Wakati wewe upo mimi nikusaidie, wewe kama mimi nitakuwa nakuzalisha wewe. Mimi mwenyewe na mwanamke namtaka ananisumbua. Yaani maada wewe umekuja mimi mwenyewe najiamini wewe utanisaidia mkono mmoja. Pambana mkono mmoja. Angalia mwili wako mkono mmoja. Pambana, mimi na imani tutashinda.
Usiniguse bwana, unanichafua bwana.
Hebu ingize vitu ndani twende sasa hivi kama inawezekana.
Yaani kama inawezekana tu muende hata sasa hivi.
Hakuna.
Yaani ule mtu mwenyewe mshamba mshamba, geni tu lile yani la kuja tu.
Basi mi nitajaribu. Sawa.
Sio utajaribu mkono mmoja, pambana mkono mmoja. Wewe ni mtu ambaye unaogopeka hapa kijijini.
Nimeshakwambia mara ngapi unanichafua bwana. Mbona uelewi au?
Sawa, mkono mmoja.
Mi nitajaribu. Sawa.
Matipwi.
Mzee mwenyewe anaitwa Mati. Yule mzee kiboko.
Kweli?
Mimi mwenyewe nilikuwa simjui. Kuna mjamaa mmoja hivi ndiye alinielekeza. Nimehangaika sana mpaka kumpata.
Ndio alikufundisha mbinu zote yani?
Mbinu zote. Kuna ile dawa ile ya kupulizia.
Za kupulizia.
Yeye ndo kanipa.
Ah, ulisema anaitwa Matipwi.
Ni mzee hatari sana. Wewe si umeona ilivyofanya kazi pale?
Kweli.
Yaani mtu anakuwa hajielewi.
Soma siara, yani ni mbinu nzuri kuliko ambayo naitumia mimi.
Hajielewi kabisa.
Yaani kuliko kabisa.
Ile inaweza kuhatarisha maisha yako. Unaweza kupoteza maisha kabisa.
Katikati hapa kuna ajali moja imetokea. Kwenye ile ajali, si unajua shughuli zangu hizi. Katika kukimbia kimbia, kusaidia watu mule, nikatoka na begi moja nimeona kama lina manguo nguo hivi, manguo nguo kama ya kike kike hivi. Sawa. Sasa kwa hilo swala langu ni heri ikiwezekana nikauze.
Ili nipate hela ya huku ya kumsaidia kwa huyo mzee.
Usaidie kwa huyo mzee. Nahisi ukisema uanze kuuza sasa hivi tutawahi.
Kwa hiyo tutoae.
Tatizo mimi mwenyewe kule kuna shida yani. Ndio maana nimekuja nitafute hela mara moja niondoke. Tuache hayo, sikiliza. Wewe twende, mimi nitakushughulikia. Wewe si unajua kuna hela tumempiga yule jamaa kule.
Ah, ndio.
Wewe twende tu, mimi nitakusaidia kwa hilo.
Kwa hiyo wewe una mke?
Mimi ninaye mke.
Basi tutachukua hizo, tutapelekea zawadi kwa sababu maungo yenyewe yote ni ya kike matupu.
Haina shida, haina shida.
Sawa.
Wewe wala usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja tuko.
Dada. Karibuni.
Asante sana.
Ah, asante sana.
Karibuni.
Asanteni sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kuja na mgeni hapa. Hii ndo familia yangu.
Karibu.
Asante.
Kaisi. Huyu mke wangu, huyu shemeji yangu. Chiku.
Nashukuru sana kwa fahamu jamani.
Tunashukuru pia.
Chiku, lete hilo begi hapo, kuna zawadi kawaletea.
Kumbe kuna zawadi.
Utachagua zitakazowafaa, zisizowafaa basi.
Zito hilo.
Kweli mwape humu.
Zote za kwetu.
Zote hizo wenyewe tu mtaangalia.
Vyote hivi.
Kama hii.
Hizi nguo nzuri.
Hii inakufaa mke wangu. Kama wanavyovaaga wanawake wa huko mjini huko. Kina Sepetu.
Hapa leo mambo mazuri.
Oho. Sio hivi hivi, umegeuza.
Nimependeza eh?
Na hata hujapendeza.
Aha, umeona sasa kama hili hapa. Hii minywele hii wanatengenezaga wazungu hii. Unavaa unakuwa na wewe kama una nywele za kizungu.
Umepata vitu vyote hivyo?
Hizi zawadi kutoka kwa kaka Isi kwa kazi nzuri nilomfanyia.
Acha tu. Yaani mbinu anayotumia huyu bwana. Yaani ni mbinu moja hivi, yaani ni mbinu nyepesi, yaani mbinu rahisi.
Sikiliza. Wizi wa safari ndo ule ushauri wako umefanya kazi. Yaani kuna jamaa mmoja tumempiga hela. Kila unachomwambia kupe basi yeye anatoa tu, anatoa tu.
Yaani ni kiwepesi zaidi.
Yaani mpaka kuna vingine tukamuonea huruma, tukamrudishia.
Mkaamua kumrudishia?
Karudisha.
Ile dawa ilivyo, kila unachokuwa umekiomba, umekipanga, basi chukua hicho hicho, usizidishe. Ukizidisha umekosea masharti.
Karibuni mchicha, biringanya, nyanya chungu. Karibuni wapendwa.
Asante. Mchicha bei gani?
Mchicha 500 jamani.
Mzuri eh? Tuchukue huu. Asante.
Aya.
Bamia bei gani? Aya, siku nyingine nanunua. Dada nitwishe.
Shoga yangu, naomba unitwishe na mimi.
Mimi nakutisha tu na unavyopenda ubosi kama walako ana gari.
Mie tena? Basi hatari.
Yaani leo nimeamka na uvivu,
huwezi kuamini.
Wewe ndo kawaida yako, kila siku unaamka na uvivu.
Mimi
tuondoke huko.
Tausi. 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 Sasa kwenda wapi? Nakuuliza. Mshushe ndoo yako kwanza. Sikiza nikwambie. Nahitaji muda usiku saa 1 uje nyumbani kwangu. Nahitaji muda saa 1 usiku uondoke na mzigo wako yote, unakuja kuishi nyumbani kwangu. Tumeelewana eh? Unikataa? Umenisahau mimi? Mimi nani?
Mkono mmoja.
Mimi nani?
Mkono mmoja.
Sasa basi usipokuja ukiniletea masuala masiara nakuchinja. Sasa ole wako usije.
Samahani kaka mkono mmoja, bahati mbaya, naomba unisamehe.
Hey, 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 hey. Watoto, we Mungu. Kimbia nyumbani. Toka. Wajinga sana nyinyi. Vipi? Pole bwana, nyanyuka. Vipi? Vipi, wamekuumiza sana? Ina maana wamekuumiza kiasi hichi? Kama una hela nikubebe hapa. Afu wewe si ndio tulikutana mjini wewe? Pole sana. Maskini. Sijui huyo ni kijana wa aina gani. Kule tumemwibia. Na hapa tena watoto wanakuja wanamdhalilisha kama hivi. Anaonekana ni dhaifu sana.
Nyie. Vipi? Nyie. Kuna nini?
Si useme?
Yaani mimi shemeji nakuomba, bora tuondoke. Twende tu kijijini kwenu, tukaishi tu huko.
Tuondoke?
Ndiyo.
Kwa nini unasema hivi?
Kuna mtu ambaye nimekutana naye kisimani huko. Amesema anakuja muda si mrefu.
Mtu? Mtu gani?
Anakuja kunichukua.
Kukuchukua?
Ndiyo.
Ni nani huyo?
Hapa kijijini hapa kuna mtu mmoja hivi anaitwa Mkono Mmoja.
Mkono Mmoja? Ndo nani?
Yaani huyo anaogopeka kijiji kizima. Yaani akitokea tu.
Amefanya labda kipi huko mlikotoka?
Amesema anakuja kunichukua. Sitaki kuona, ndio maana bora tuondoke. Twende tukaishi kijijini kwenu.
Shemeji, siwezi kuamua swala hili kirahisi rahisi. Ili swala mimi siwezi nikaliamua mwenyewe.
Yaani tu bora tu hata muandike barua mwekee hapa. Atakuja kuikuta, bora tuondoke. Mpaka akija hapa atatukuta makubwa.
Hi, kaka. Umefanya nini kakaangu?
Mkono, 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 usiniguse.
Kaka vipi eh? Ah, jamani.
Nyoka, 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 nyoka.
Sijui nini kilichomkuta kakaangu. Vipi eh? Kwani umefanya nini kaka? Eh, pole jamani kaka. Eh, kaka vipi kwani?
Usiniguse bwana, bega lanisumbua, usiniguse bwana.
Jamani. Kwani umefanyaje kaka lakini eh? Ona ulivyochafuka hivi. Kakaangu umeondoka wewe mzima hapa jamani. Kwani kuna nini kimetokea kakaangu lakini? Mungu wangu, tatizo ile kaka Kaijage na ukaenda wapi jamani?
Tumbo, tumbo.
Jamani, mimi sasa nifanye nini?
Tumbo.
Kaka, naomba kitu gani kimetokea? Naomba uniambie kakaangu eh? Kitu gani kwani kimetokea?
Uchu mdogo wangu.
Uchu wa nini sasa kaka hivi eh? Eh?
Nilikuwa natamani dafu, nimepanda mnazi. Nimedondoka.
Ha. Kakaangu jamani. Yaani umerudi juzi tu hapa unaanza kupanda minazi kakaangu. Sungenunua tu. Kakaangu eh? Jamani, sasa ona ulivyoumia hivi kakaangu jamani. Ah. Mungu wangu. Basi ngoja niende nikakuchemshie mizizi iko pale.
Hakuna. Kuna dawa zangu za kuondoa maumivu. Nimekuja nazo, nitameza
Dawa zako. Kwa hiyo ulikuwa unajua kama utadondoka?
Hakuna, dawa tu za maumivu nachukua sehemu yoyote.
Lakini kaka, asali kama hii, basi subiri nikamuite kaka aje anisaidie eh? Kaka, uko vizuri eh? Subiri basi mi niende nikamuite kaka.
Afadhali umefika.
Bibi, mbona kama hawa wana wasiwasi? Eti nani?
Yaani hata siwaelewi. Eti wametoka huko kisimani kuchota maji. Wamesema sijui kuna mtu amekutana naye anaitwa Mkono Mmoja. Mi sijui, wenyewe waulize.
Hilo jina si ndio nimelisikia kijiweni kule. Nikaambiwa nimuulize Tausi. Eti Tausi, Mkono Mmoja ni nani?
Mkono Mmoja.
Naomba uniachie. Wewe mama, hebu achia mguu. Nitakuumiza. Naomba uniachie. Mama, hebu achia. Wewe. Achia mguu. Wewe nyamaza kimya. Nini? Nini? Kinachokuhusu kitu gani?
Nini hapa mbona?
Mjukuu wangu kwa wakati hatari. Wewe hapa hayakuhusu. Na huwezi kuingilia. Unachotaka kitu. Wewe usiingilie mambo sawa.
Sasa kwa nini sio mstaarabu? Haiwezekani mimi kama mpiga kwa nini mama kama unajua huyu?
Kuhusu nini?
Ni usiki vipi yule mtu mzima? Wewe muelewa? Inawezekana mimi nipige nini? Lakini ndugu yangu unafanya nini? Hivi hili kinachofanya ni haki?
Lakini hukuwahi kuniambia yote hayo. Hata kijiweni walivyokuwa wanamuongea anaonekana anatisha. Huu mkono mmoja ana muonekano gani?
Alafu sasa hivi tangu alivyorudi huko anavaa sijui mijidude gani sijui shingoni, alafu midude mingine anavaa mikononi, yani
Humu umesema anavaa madude.
Mm.
Cheni hiyo. Unajua ni yupi huyo mtu? Yule tulimuibia kule kwenu kule.
Mimi nilijua ni nani.
Afu nyie acheni uoga bwana nyinyi. Kwanza sikiliza, nimemkuta hapo kuna watoto wanamzalilisha, wanampiga.
Ha.
Nimemnyanyua hivi, kila anapomgusa anaumia. Sasa najiuliza hawa watoto wadogo wamewezaje kumpiga kiasi hicho? Ujue niliwaza ndo nikagundua kwamba yule mtu ni dhaifu. Tumbo, kiuno, kichwa, analalamika, anaondoka, mpaka unamuonea huruma, unajiuliza huyu mtu vipi huyu? Ah, yule mbona dhaifu, tunamtwanga tu sisi wenyewe.
Nilijua mtu aina gani.
Mkono mmoja huyu apigwe na watoto?
Atakuwa sio mkono mmoja.
Hapana, haiwezekani mkono mmoja tunayemjua sisi hapa kijijini apigwe na watoto.
Sijui, labda kama huyu ambaye tunamfikiria sisi sio.
Hii hapa damu bro karudi amebeba kama mfalme, maana nijisikia furaha vibaya mno, wewe acha. Da. Sema nini ujue? Vipi? Mbona bro uko
Kaka, mbona hivyo?
vipi kaka mkono mmoja? Kuna tatizo?
Mkono mmoja. Vipi?
Kwani kuna tatizo mkono mmoja?
Sistahili kuitwa mkono mmoja tena. Sistahili kuitwa mkono mmoja. Iteni jina la nyumbani.
Nini?
Uniite jina la nyumbani.
Mbona sikuelewi?
Mimi ni mgonjwa.
Kwa ulivyoanguka uliumia sana?
Nilivyokuwa nje ya nchi nilikuwa nafanya biashara madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya?
Ndio.
Madawa ya kulevya ndo nini?
Ni dawa ambazo umetengeneza kwa ajili ya kulewa, kama kilevi fulani hivi. Kwa hiyo na mimi nilizitumia zikaniathiri, kwa kuwa nilizitumilia kwa wingi kupita kiasi. Nilikuwa nimelazwa hospitali karibu mwaka mmoja.
Ha, kaka.
Nini?
Ningesikia nishakufa mimi.
Sasa kakaangu, yani sasa yamekuasili hayo madawa tena unakuja nayo huku huku.
Ina maana haya ndo madawa yenyewe mkono mmoja?
Sio hayo. Hizo ni dawa ambazo nilipolazwa hospitali nilipewa kwa ajili ya kunisaidia mimi. Juzi tu nilipokuja nilikwambia kwamba nimeanguka mnazi. Nilipigwa tu na watoto wadogo.
Ha!
Mwili unaniuma kila sehemu unaponigusa. Nafanya kuumia mwili ni mnatonesheka.
Sasa naanza kupata jibu kamili. Kuna maneno nilikuwa nasikia sikia hapa mtaani lakini nilikuwa sijaamini kabisa.
Hata mimi pia niliyasikia. Kumbe ni kweli.
Si hapo tu. Hata Tausi na mashoga zake wamenipiga mimi.
Ha!
Kwa vile siku nzima mimi ndo kafaulu kunipiga.
Lakini kwa nini usingeniambia mapema?
Siponi mimi.
Ah, usiseme hivyo.
Siponi mdogo.
Pole sana, usiseme hivyo.
Utapona tu, ili mradi wamekupa hizi dawa za kutumia utapona kakaangu.
Namaanisha kama mimi nitapona kweli?
Utapona kaka.
Utapona, usijali.
Jali, utapona tu.
Bora umerudi nyumbani salama, utapona, usijali.
Hizi kanga nzuri. Hatari shoga yangu. Nzuri. Imeandikwaje? Umependeza. Jamani. Tusome. Kunjua tuone. Nakupenda kwa kila hali na lawama sizijali. He! Shoga yangu tuvae wote. Umesikia mdogo wangu? Popote tunakotaka kwenda, twende wote. Sawa, usiende peke yako.
Hamna jambo.
Usifiche, mimi najua. Mimi si mtu mzima.
Unajua nini? Unajifanya mfalme njozi mwenye sasa unajua nini?
Nitajua hata ukinificha. Shoga yangu, basi tuvae wote.
Haku.
Usinifanyie roho mbaya.
Hiki navaa peke yangu na hivi ndo naondoka nacho.
Chakula kinaishia, unashindwa kula kweli?
Yaani sijisikii kula kabisa yani. Sasa hivi kichwa kinaniuma sana.
Kula basi hata tu kidogo kakaangu.
Kwa hiyo nasikia kichwa kinauma au nini?
Kichwa kinaniuma, afu siko sawa, afu sijisikii vizuri.
Mpaka ugali umeisha, basi acha nikulishe hata kitonge kimoja tu.
Basi nafikiria kwamba naenda kapumzike ndani tuangalie utafutaji wa dawa. Sawa? Hebu nenda ndani uende ukapumzike.
Baadaye.
Kwa hiyo umegoma kula kabisa? Haya.
Hatari. Leo huyu bwana ameshika kweli mpaka naachia chakula hivi.
Ugali na pombo hivi hivi anauacha. Ha, kaka.
Kaka. Vipi? We kaka. Hebu lete kwanza hili panga.
Kwani vipi?
Kwa nini unanoa panga? Unataka kufanya nini?
Unaweza kujua kaka yako alikufa kifo gani?
Sijui.
Ujui? Hasa mimi nafahamu kila kitu. Nimechoka kudhalilishwa, ni bora na mimi nikafe huko huko.
Kaka, yule amekufa kimiujiza na hakuna ushahidi wowote.
Ndio nikakwambia vipi? Mimi nimefuatilia kwa wataalamu wote. Na kama ni miujiza yeye ndo alofanya. Sawa eh? Nakwenda tena, sitaki unifuate. Umenisikia eh?
Kaka, nakuomba kakaangu, kumbuka, usiende. Nataka ujihurumie eh?
Pamoja na ugonjwa wangu nitahakikisha napigana kwa nguvu zote. Nitakula dawa mpaka mwisho, napigana. Umesikia?
Kaka, lakini si ulituahidi kwamba ugomvi umeacha kaka eh?
Sikiza nikwambie, sitaki unifuate.
Nipo chini ya miguu.
Sitaki unifuate.
Kaka, kaka, kaka bwana.
Rudi nyumbani.
Ah! Kaka.
Sikiza nikwambie. Umemwona yule mtoto yule? Umemwona? Kuanzia sasa hivi anakaa humu.
Kivipi?
Kivipi? Kwanza usitaki kuniuliza kivipi.
Kaka. Kwanza mtoto wa nani huyu?
Mjukuu wa mwenyekiti.
Ah.
Unashangaa?
Kaka, lakini jua kuwa huyu mtoto ana ndugu zake. Siku ya siku mwenyekiti anakuja kumkuta hapa, si ndio utakuwa umejitengenezea matatizo?
Hakuna cha mwenyekiti wala cha nani. Sasa hivi panga tu. Huyo mwenyekiti nishamnyongelea mbali na habari yake imeishia hapo. Kuanzia sasa hivi mtoto yule anakaa kwangu mimi. Hakuna mtu yote akisema hoja kufuata mtoto. Sawa? Tumeelewana? Unashangaa nini sasa?
Sawa kaka.
Nataka unyanyuke uende ndani ukambadilishe nguo. Sawa, aonekane yuko vizuri.
Ila humu ndani hakuna nguo za watoto, ila sawa, nitamtafutia tu, nitakaa naye.
Sawa eh? Sitaki mjadala wote wa kuongeongea juu ya maisha ya huyu mtoto.
Nitakaa naye, hamna shida. Unajua umejenga vita na wanakijiji. Lakini kwa nini umeua kakaangu?
Sitaki nikuone ukiongea lolote juu ya kifo cha mwenyekiti. Sawa eh? Tena kwamba kinachotakiwa ukabadilishe nguo umlete hapa aje apumzike.
Sawa kaka, sikwambii tena kuhusu hilo.
Toka nenda kambadilishe nguo aonekana na mazingira kwetu sisi. Nenda. Sitaki mjadala wote mimi.
Kaka, hayupo, simuoni.
Vipi?
Hayupo.
Tusileteane mambo ya utani, sawa?
Kweli nimeingia ndani kule, nimezunguka nyuma kule, hayupo kabisa.
Usilete masiara.
Ndiyo kaka, sasa mimi nitakudanganya.
Hebu twende.
Unajua yule atatuletea matatizo.
Hebu twende.
Tuliomba na umetukubalia kutokana na kile kifo cha mama yako. Unakumbuka? Kwa hiyo hivi sasa tunataka kwenda pangoni kule kurudisha lile panga ambalo tuliliomba kwenye mzimu na likafanya kazi. Kwa hiyo tunaelekea hivi sasa huko eh? Ila panga lenyewe nimelisahau ndani. Hebu kachukue ndani.
Babu yangu. Na kuamuru uende ukamfanye chakula chako yule amua babu yangu. Ondoka!
PANGALUGOME, kwa nguvu ya panga hii ninakuruhusu uende. Kwa nguvu ya panga hii ninakuamuru uondoke.
Wewe fungua mlango ndani, fungua mlango, tunataka mwenyekiti wetu, tutakuja kusababisha kifo bure. Fungua mlango mwenyewe.
Usichungulie, watakuona.
Sikiza, sikiza, sisi tunamtaka mwenyekiti. Hapa tunagonga mlango, asipofungua tunachoma moto hii nyumba. Fungua mlango, tunamtaka mwenyekiti wetu.
Yaani nasema hivi, haiwezekani kabisa mwenyekiti wetu tunamtegemea katika kijiji hichi au wewe hivi hivi tunaangalia.
Ehe, wewe ndio tuliokuwa tunakutafuta. Ehe, ndio huyu, ndio huyu huyu. Sasa hebu ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja. Wanakijiji wanataka mwenyekiti wao. Sasa nakupa dakika hii moja ya kutoa maelezo ya kutosha, la sivyo tunachoma moto ya nyumba na wewe mwenyewe utauawa.
Tena faster.
Tunamwomba mwenyekiti wetu, wanakijiji wanamtaka.
Mna shida mwenyekiti?
Ndio.
Mna shida mwenyekiti wenu?
Tunataka mwenyekiti wao.
Sasa hivi atuambie.
Tunaomba mwenyekiti.
Naomba mnipe dakika moja ili niwaite mwenyekiti wenu hapa.
Huyu anajiamini nini huyu?
We, unataka kufa sio?
Tunataka sasa hivi.
Unataka kufa?
PANGALUGOME, kwa uwezo wa panga hili na kuamuru uje mara moja.
PANGALUGOME ndio mwenyekiti? Hebu ngoja, mwacheni kwanza, mwacheni. PANGALUGOME ndio mwenyekiti?
Njoo mara moja. Na watu wana shida ya mwenyekiti wao hapa. Njoo mara moja.